Karibu kwenye chaneli yako pendwa ya Mtoto Media. Kuwa wa kwanza kupata video zetu, tafadhali bonyeza alama subscribe chini ya video yako, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea hapo mbele. Asante sana.
Naam, habari gani mwanafamilia wa Mtoto Media? Kama ni mara yako ya kwanza kutazama video hapa, hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Ni kwamba kitendo alichokifanya Zari the Boss Lady ni kwamba familia ya Diamond ni kwamba pamoja na yote aliyofanya Zari, ni kwamba kuna mengine ambayo yamekuwa na sura nzuri mbele za watu, lakini pia mengine yamekuwa na sura mbaya mbele za watu. Sasa kilichotokea ni kwamba Zari aliweza kutua pale kidimbwi na aliweza ku have fun, alikula bata, na tunaambiwa kwamba kuna mwanaume mmoja ambaye kwa namna moja ama nyingine alikuwa naye pale katika maeneo ya kidimbwi. Sasa ile ni sehemu ya starehe na tunaona kila mtu amekuwa na intention yake, pengine na ameenda na kwa kimpango wake. Sasa nikipitia katika peji ya udaku ya Jay Maudaku, inamuonyesha mwanaume ambaye aliweza kumshika huyu Zari ambaye bado mpaka sasa hivi hajafahamika ni nani. Yaani bado hajafahamika ni nani kwa sababu kwa inavyoonyesha kabisa ni kwamba Zari the Boss Lady ameamua sasa kuleta kitu cha tofauti kidogo kwa Watanzania. Sasa akaandika Zari bado yupo nchini Tanzania na usiku wa kuamkia leo, au sio? Aliibuka kidimbwi kwenye event ya Jux. Hii event ilikuwa ni ya Jux, akiwa na mwanaume huyu ambaye mpaka sasa bado hajafahamika. Kwa hiyo maana yake ameenda kwenye event ambapo kwa namna moja ama nyingine ni kwamba inaonyesha kabisa kwamba event ya Jux inaonyesha kabisa kwamba Zari aliweza kuibuka, kitu ambacho watu wengi hawakutegemea kabisa, na hii inaashiria kabisa Zari the Boss Lady ameonekana katika event ambazo hata Wasafi hakuna mwanafamilia yote Wasafi ambaye aliweza kufika pale, au sio? Na inaonyesha kabisa kwamba Zari the Boss Lady alikuwa na vibe la kutosha tu, kwa sababu tunaona kabisa kwamba kwa jinsi inavyoonyesha ni kwamba alikuwa amefurahi sana kufika pale na kujumuika na watu wengine. Sasa kitendo alichokifanya watu wakaja ku comment baada ya kuonekana huyu mwanaume ambaye hawajamfahamu, wengi hawajamfahamu atakuwa ni nani, na wengi bado wanajaribu kumfikiria Zari kwamba mbona anatoka na wanaume tofauti ingali yeye ni baby mama wa Diamond, na wengi wanajua hivyo. Na juzi alitoka tu kutuambia kwamba wifi yenu sina show mbovu, tukutane Mwanza. Kwa hiyo inaonyesha kabisa kwamba Zari kuna jambo ambalo limeweza kutokea. Sasa alikuwa anamkatikia huyu jamaa, alikuwa anamkatikia mauno, sio masihara. Yaani ni kitu ambacho wengine wakawa wanashangaa, wananongonezana, yani ilikuwa ni hatari, ilikuwa ni hatari kweli kweli, kwa sababu Zari kufanya kitu kama hicho, wengi walikuwa wanajiuliza kwamba huyu jamaa atakuwa ni nani kwa jinsi inavyoonyesha. Sasa mpaka hata Romy Jones mwenyewe anakuambia kwamba nyimbo za Jux hatutazipiga kabisa, au sio? Sasa ngoja nikusomee maoni hapa. Mmoja akaandika hivi, eti hajafahamika. Mwingine sema mwacheni bosi alibata. Mwingine akasema ukitaka kujua tabia ya mpenzi wako muachane. Yaani ukitaka kujua tabia za mpenzi wako muachane. Hivi hivi huwezi kujua tabia yake hata siku moja. Nakubaliana na huyu. Mwingine sema hana aibu naye huyo, vitoto tu ndo anapenda. Mwingine anasema kwamba anapenda sana vitoto, na hii inaonekana kabisa kwamba Zari the Boss Lady amezama kwenye penzi zito. Mwingine sema hapo yuaona anamkomoa kaka yetu Diamond alioshindikana, kumbe anajikomoa yeye, au sio? Inaonekana kabisa kwamba pengine alikuwa anamkomoa Diamond, lakini kwa inavyoonyesha ni kwamba alikuwa anajikomoa mwenyewe. Mwingine anasema kwamba vijana wengine wana bahati sana, imagine bana mdogo kabisa, wacha wakule mama. Mwingine sema huyu mama jamani, sema mjanja sana, akidrop kwenye kutrend anakuja bongo kujibusti. Yes, kwamba unajua kuna kudrop kwenye kutrend, trending za bongo utakuwa umedrop. So all in all inakuja kutokea kwamba yani yeye ni kama alidrop kwenye trending. Kwa hiyo sasa anatafuta njia ya kuweza kufanyaje, ya kurudi kwenye trending, na sio kitu kidogo, sababu trending kama trending, kurudi kwenye trending ni kitu ambacho sio masihara, kwa sababu graph zote zinakuwa zimeshuka chini, so end of the day inakuwa ni worse. Mmoja akasema kwamba huyu pia anaonekana aliolewa mapema sana, so vitu kama anasa kuwahi kupata, so this is her chance though, wakati na umri umeenda. Manake hakupata chance kipindi hicho wakati ameolewa, na hii inamaanisha kabisa pengine wakati kipindi kile alichokuwa ameingia katika ndoa na Ivan, kwa namna moja ama nyingine inasemekana kama pengine labda aliingia akiwa mdogo. Kwa hiyo ni vitu ambavyo pengine aliruka stage. Mwingine sema ila akachelewa kwa watoto wake ni wakubwa rika ya mabwana zake anaotrend nao. Aibu sana. Haya, mwingine sema kwa huyo kaka bado hajafahamika na jeshi la polisi linasemaje? Sio. Ndio maana wanatuvurugia mada, hajafahamika kama kamuiba huyo Zari mwenyewe. Kwa hiyo hii inaweza kuleta picha nyingine tofauti. Haya, mwingine sema anategea Zuchu alale studio yeye aende Madale. Kwamba anataka Zuchu aende studio afu aende Madale. Jamaa kaokota dodo, da, ila Zari anaupiga mwingi, yani mbinguni ana mahala pake special. Nisema yani mimi nikiwaza tu yule binti yangu, nikiwaza tu sitaki ajue tu, sitaki adange, basi naweka starehe pembeni, nawaza nitamkanya vipi. Ila hivi unatokea mlango wa mbele, mtoto anatokea mlango wa nyuma. Au sio? Yes. Msema kula maisha wewe na yeye atapambana nayo akikua. Kwani wewe ulijuaje kuwa mama yako na babako watakutana? Haya bwana. Mwingine anasema kwamba mtoto anafika umri na anaamua tu maisha yake. Mzazi hata uwe na maelezo gani anaweza asikusikie. Kama kudanga atadanga tu, kwa hawezi kukwambia na date na nani kwa muda huo. Yes, kwa hiyo anampa ushauri tu kwamba anawaza mtoto wake itakuwaje akifika huko, na pengine mtoto wake akifika umri huo itakuwaje, pengine atapotea. Mwingine sema hata kwa wakwe zake haoni aibu. Haya, mwingine anasema inachekesha, madali wapo kimya kama hawajui kinachoendelea kidimbwi. Madali ni nazungumzia Wasafi, ni kama hawaoni kinachoendelea, so ni kama hakiwahusu. Mwingine nikasema ni mtoto wake ama niko mwenyewe, hajafahamika kwako, ila wengine wanamfahamu ndio maana wameenda naye kidimbwi. Mwingine anasema mwenzenu anafurahi hivyo anavyotrend, maana ndio lengo lake. Yes, kwa yaani anasema kwamba ana trend. Anasema ndio only Tanzania ndio kuna free kick. Haya, mwingine anasema kwamba kuna siku anyway. Haya bwana. Mwingine anasema sasa hivi utasikia Zari achafua hali ya hewa. Achafua hali ya hewa. Sasa kitendo hiki bwana alichokifanya Zari, inaonyesha kabisa kwamba bwana kwa namna moja ama nyingine ameleta shida. Ameleta shida, na kama unavyojua kabisa kwamba huyu ni mama wa tano. Yes, ni mtoto, yaani ni mama wa watoto kama Tiffah, Nillan na wengineo. Sasa amezaa na Diamond na watoto wawili. Sasa huyu kutoka na kijana mdogo kama hivi inaleta shida. Dondosha maoni yako pia usisahau kusubscribe.